Shemeji. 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 Wewe mwanamke. Basi kwa kulala huyo. Sekana kalala bwana. Shemeji. Mamtu.
Shoga yangu unaonaje mjazo wa leo mzuri eh?
Ah, sema ya matambo shoga yangu. Umezidisha. Hata nani umjaza hata ukae vizuri.
Ngoja ninapata nakwambia anapenda matambo makubwa makubwa shoga yangu, wewe vumilia tu hapa.
Mshamba wewe.
Ehe, nimekumbuka.
Ehe, wewe tena kwa ubuyu. Ah, nipe.
Wewe kwani niweke sindano chini. Naomba kwanza na hii sindano weke chini sije kanaribia bure.
Namalizia hapa shoga yangu.
Mjazo wangu.
Mimi tena.
Shoga kwanza kabla yote una kifua.
Kifua ninacho.
Sio kifua hiki cha kutunzia siri unacho, maana iPhone lako aligandishi.
Eh, shoga yangu. Mbona unaonaga mimi vitu vyako unavyoniambiaga naenda kusema kwa watu?
Basi ndio hivyo, tulia hapo nikusimulie. Shoga yangu yule jirani yangu yule. Unamjua?
Jirani yako gani? Hapa kuna majirani wengi.
Si yule Emi na wewe.
Ehe, kafanyaje tena?
Shoga yangu Emi anatembea na shemeji yake.
Eh?
Nimewafuma kwa macho yangu ya mawili. Bravo anatoka ndani kwa Hemi na kwambia anatilika jasho paka kwenye meno shoga yangu. Binti anatoka pale, baby asante, leo umenifurahisha hatari. Mara kwangwane mba, mara wasukane, mara afanye hivi. Mtu na shemeji yake shoga yangu wana mahusiano sasa hivi.
Ha?
Hey! Mbona shemeji? Shoga yangu hupo.
Ah, Bravo ana taibu.
Hey! Ndio hivyo nakwambia mambo hayo.
Shoga yangu na kuna mtu kaenda chooni kumbuka.
Achana nayo mlevi nayo asikusumbue akili yako.
Kazi.
Kila kitu nimesikia.
Mlevi tu huyu.
Yaani kila kitu. Samahani, sibomoi. Sasa sikiliza nikwambie, utompa mwenzio na mimi kidogo tu tusikilizane au vipi?
Sasa nakuhusu. Si uende.
Jamani, rafiki yangu Cheusi Mangala, si unanipa tu na mimi kidogo namsikiliza, yani unanipa kama utompa rafiki yako bonge.
Wewe ushamaliza haja zako basi nenda.
Una haya?
Wewe sura mbaya. Yaani kwanza wewe, yaani wewe na huyo shoga yako wote nyewe hamna kitu. Yaani mwanamke mzima umekaa hapa kazi kumsema sema wenzenu. Afu wewe bonge, kwa flight unanitaka, haki ya Mungu wewe unanitaka. Wewe unanitaka.
Wewe umeomba lifti leo unataka upige naoni, hebu nendaga huko.
Umeona eh?
Una haya?
Haki ya Mungu, kwa flight unanipenda, haki ya Mungu. Uongo?
Wewe mada wewe.
Ehe. Sema.
Chooni kwa kusafi.
Sasa tu mkuchane. Yaani nilipofika kwa nimeliundika ndi. Si ndo dawa yenu. Tena bonge la mlima. Huo.
Mbona mlima? Utabadeki kwa na ulimi nakwambia. Wewe jishaue hivyo hivyo.
Hatari.
Yaani naona kama unaanza kunichokoza, sikiza nikwambie. Yaani huo msindano wenu utajichoma nao.
Nenda zako wewe.
Na wewe mwenyewe nenda.
Achana naye babu wewe.
Kidogo bwana.
Asante.
Asante na wewe.
Yaani tunginyi wa mbea mwanaume nakwambia kama mwanamke. Yaani kaniboa vibaya mno.
Sema yule shoga yangu atatunza siri, alafu yakivuja usije kuniambia mimi.
Yule bwana pombe zile aiza kaongea bwana pombe zitamsumbua yule.
Ah, tuendelee.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo nakwambia udugu wangu. Basi wewe John anapata shida afu nikupe siri shoga yangu. John unataka unampenda yule mkaka yule John.
Wewe nawe ndio kwa maana basi unazungumzia watu, kumbe unampenda.
Sasa mimi nakuongopea nafikiri. Ah ah.
Mimi sikuongope, nimewafuma mwenyewe kwa macho yangu mawili. Emi na Bravo.
Lakini sawa, haki yake kumpenda. Kwa ajili gani? Yaani kaacha kijijini wanawake wazuri, kena kuoa huko kijiji cha pili. Ha! Mwanaume ana haya.
Alafu binti analinga yule, anajiona yeye ndo mzuri wakati amekauka kama kisiki. Yaani mbele chezi nyuma kisiki. Mimi simpendi yule. Jirani, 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 mimi jirani yake.
Mshangaa.
Ukijifanya unasusa wenzako wanajichukulia. Tulia hapo kwako, wewe pumzika. Ukijifanya unasema cha nini, wenzako wanasema wanakupata. Maisha. Mungu wenyewe, Mungu msaidie mja wako. Wa vipi?
Safi, karibu.
Hapa kwangu shakaribia kitambo. Swali.
Nalijua hilo. Karibu sana ndugu yangu. Kama kawaida yako.
Tayari asubuhi mimi navesha. Sina mimi tibati wewe. Oh, shemeji yupo?
Unasemaje?
Nimeuliza shemeji yupo.
Tabia ya kuanza kumuulizia mke wangu imeanza lini?
Sasa shemeji, wewe mkako ndo mkango mimi. Shemeji? Wa shemeji?
Wewe unamtaka nini?
Mama yangu. Sinamuuliza shemeji yangu. Wewe mkako ndo mkango mimi.
Tangia lini?
He. Mama.
Afu sikiliza wewe.
Shemeji. Nini?
Wewe kuwa na heshima. Nitakuja nikufanyia vitu vibaya nionekane mimi mtu mbaya. Ushasikia? Vile ninavyokuchekea chekea mtaani usione kwamba ukija kunimuulizia mke wangu na mimi nitakuchekea. Oh, mali za watu hizi.
Mama yangu. Mwanangu umepaniki. Umenichokoza. Tulia. Umenichokoza. Nakwambia ukweli. Yaani wewe unalinda hapo kisima chako, wenzio wanajidibulia maji dibu, wanajitotea dibu. Hapo wanapochota wanayatibua vibaya. Toto. Toto.
Sengoto.
Aya ndo mimi hapa.
Sengoto kaja kuharibu furaha yangu na mimi nitaharibu ya kwako. Afu hizo shobo unazoletea usiombe nikakushobokea.
Mama yangu amemai.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa nini?
Wewe nitakufanyia kitu kibaya.
Mbona hakuwa na hasira? Tulia basi afu kangu nikuelezee kiutamu utamu. Acha vurugu, kaa bwana. Umepani, usipani, mchezo hauna hasira. Ila nataka nikwambie kitu. Niwe save huyo. Huyu mkeo, rafiki yako kipenzi, anamla. Anamla vizuri. Ukiwa umetoka anaingia mlango huu, anatoka mlango huu, anaenda lake hivi. Anajilia utamu na mwanamkako mtamu.
Wewe subiri.
Achana na mimi.
Subiri basi nikwambie kitu. Hivi unachokizungumza uko serious au ulevi unakusumbua?
Eti mlevi. Mimi sio mlevi. Mkwangu mimi sio mlevi hata siku moja. Na ninachokiongea kinatoka kwenye akili yangu. Bravo hapa anaingiaga. Amleta vitu vitu. Shemeji. Ambiwa shemeji karibu, anampetipeti. Wanaingia ndani. Shemeji. Mimi kwa siku nikasema hizi ngumi. Mbona kuna mtu analia shemeji. Mambo ya kiutu uzima kumbe. Kwa heri brother. Isonge sana nikaja nikakuwa na pressure. Ila Bravo ni mtu mmoja mwenye akili. Anapiga kazuri cheupe. Kajibu. Mbona kakupigia?
Nyamaza, nini sasa? Nitakupiga stuli kichwa. Nyamaza.
Shoga yangu, mbona amefungia mlango huo anafikiria?
Mwanamke mimi mwenyewe.
Shemeji, shemeji mwache huyo.
Simuelewa sana, mwachie mimi.
Wewe sasa, wewe unakusema kitu sasa mama kipumbavu. Hebu kuja mimi na nyinyi nyamazeni.
Shemeji.
Nyinyi ndio wale wale tu.
Shemeji, shemeji.
Wewe.
Shemeji nisikilize. Mwanamke apigwi.
Huyo ni ua lako na ni mwanamke wako wa ndoa.
Nyamaza wewe! Wewe na wale wote ni kitu kimoja tu. Nyinyi ni wanafiki hapo wanawake. Nyinyi mwalimu wenu ni kipofu.
Kumbuka unakosea, lazima nikwambie.
Nini?
Au uko sahihi kwa jambo unalofanya, mwanamke apigwi siku zote.
Na nyinyi sikilizeni. Nyinyi nyamazeni, amini vizuri. Na huyo mbwa ambaye amekutembeza na ukatembea naye kwa ajili yangu mimi ukaniacha. Mimi sitaki mambo ya kijinga kama mnavyoniita.
Lakini shemeji unakosea.
Yaani mimi nipo.
Shemeji. Shemeji.
Maneno mengi, mtoto mdogo.
Yaani tatizo hili mnakosea kitu kimoja. Kila siku mimi nikizatafuta mimi na maneno mengi.
Cheza babu, ushapanda mtungi wa kibwengo.
Sasa kwa taarifa yako ile dude mimi kanifundisha babu yangu mzaa bibi shangazi yake mjomba ndio kanifundisha ile dude.
Hapo wewe.
Maneno tu majanga yao.
Kulia kwanza nikwambie, huyu kidogo akili zake. Wewe bibi yake amfundisha ile.
Achana naye.
Wewe nini mlevi tulia.
Babu yako. Wegeni.
Cheza zambwa.
Wewe tatizo lako maneno mengi. Mpige bao tatu aondoke tuingie watu.
Supa ili babu, wewe tulia ukuonyeshe.
Hapo hapo kwa utamu. Hapo tunampiga tatu hapo cheza hapa.
Babu, mchezo unaujua huu wewe.
Wewe sikiliza, huyu kidogo kwao ana akili.
Sio maneno kibao.
Yaani tatizo yenyewe hapa kijiweni mmenichukua mimi mtu wa maneno maneno sana.
Cheza zambwa wewe.
Ilirudi kweli mimi naijua kwa sababu babu yangu mzaa baba shangazi yake ndio kanifundisha mimi niwe nalicheza hivi.
Hapo wewe baba yake shangazi yake. Oh John, oh au.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, tulia.
Nini tena?
Oh, wasikiliza. Wewe kutembea na mke wangu mimi. Wewe mwanangu unajifanya rafiki kumbe wewe Yuda tu. Mwanangu unaninoga kisogo.
Basi.
Kuna nini wewe Joni? Umpo tena nini?
Wewe ni kutoka na mke wangu mimi?
Mke wako wewe? Mke wako?
Ah, wajifanya hujui.
Wewe kimbia. Wewe utakuja kufa nyani.
Wasikilizeni.
Oh mambo John.
Wewe nenda, niachie mimi.
Mwakili.
Wewe nenda tu. Lakini ile before niachie hapa. Mimi nitaiendeleza. Hivi kumbe unajifanya ni mtu mzuri kwangu, kumbe unanigonga kisogo. Wewe ni Yuda tu.
Oh.
Alafu sikiliza, oh nini?
Nini?
Mwambieni mwenzenu.
Ah, kamwambia.
Wa, nimekuwa mpole sana. Nitamuonyesha kwamba mimi ni mpumbavu.
Wewe nini nenda zako kembamba kaangalia kinavyotembea. Wewe eti nini? Wewe sisi walao, wewe gembuyo. Wewe sikizeni ombeni. Yaani ningekuwa mimi ningempiga yule mpaka ningemuua.
Alafu mbona kujifanya jasiri kweli?
Mimi huyu hapo, huyu hapo. Yupo. Hapo mimi kama baba.
Wewe muoga.
Usije tukatisha tisha. Yaani wewe, yaani kwangu ile ni mbavu.
Acha kuoga.
Yule ni mbavu.
Acha uoga, ndio tucheze.
Hapo wewe, acha uoga. Kwa ndo mimi ningempiga ngumi nyingi yule. Wewe umenuma. Hapo msikie mbavu. Shinda.
Babu hamna timamu mbele ya panga wewe.
Achana naye. Panga mimi nishapigwa na shanso babu.
Nini?
Achana mwewe.
Inaitwaje?
Mimi baba yako. Cheza game wewe. Ila mtoto hatari.
Tatizo lake na wewe mwenyewe amezidi bwana.
Cheza game. Ila mwanangu, wake wanawake wazuri hapa Kigoma wao. Mtu akae atongoze kilaini na kupenda atoe mahali yake. Anataka kupita cha zile au kisa mweupe. Na mimi mdomo kubwa.
Mimi nahitaji kujua tatizo nini mpaka mnaamua kukimbizana na mapanga. John, tatizo nini? Mbona unabadilika hivyo?
Tatizo ni mwanamke asiyojielewa. Yaani nimeamini kweli wanawake mwalimu wao ni kipofu. Anawezaje kutembea na rafiki yangu kwa vipipi, ubuyu na maembe?
John, unaamua kumtusi mpaka mimi shangazi yako? Emi mkwe wangu, anachokizungumza mume wako ni kweli? Alafu naye Bravo, kwa nini unaamua kumfanyia unyama mwenzako kiasi hicho?
Shangazi, mimi sina kosa lolote na anayosema wala sio kweli. Kweli mimi mwalimu wangu ni kipofu, lakini mwalimu wangu mimi alitobolewa macho na mume wangu, tena bila huruma yoyote. Amenizoesha upendo, kuniletea vipipi na zawadi nyingi tu.
Nyamaza mnafiki wewe.
Kaa kimya, mpumbavu mkubwa wewe.
Joni, acha upumbavu wako. Kaa kimya. Tupo hapo kwa ajili ya kusuluhisha. Sawa? Shemeji, Naomba nyamaza kulia, kisha endelee kuzungumza.
Shangazi, mimi nahisi Emi hana kosa lolote. Mwenye kosa ni mimi, na aliyepeleka hizi taarifa kwa John alipeleka taarifa tofauti.
Bravo. Kwani ilikuwaje?
Shemeji. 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 Vipi shemeji? Inuka, inuka shemeji. Inuka. Vipi shemeji yangu? Shemeji. Vipi?
Kichwa tu kinanisumbua.
Ah, pole. Imeanza lini? Hali.
Wakati natoka kuoga.
Lakini blaza anajua.
Sijamwambia.
Ah, pole shemeji yangu. Pole sana. Umekunywa dawa? Ah, pole shemeji yangu.
Asante. Najisikia tu kizunguzungu. Alafu shemeji, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Lakini kaka John anajua. John si anajua?
Hapana, sijamwambia.
Shemeji, kila siku nakwambia kutokana na makosa yake basi usimhukumu. Usimhukumu kutokana na makosa yake. Anapaswa kujua, ungemwambia tu.
Sawa, nitamwambia.
Basi mimi ngoja shemeji nitoke nikakununulie dawa. Maana hii hali haipo sawa.
Sawa.
Umekula lakini mchana?
Ndiyo, nimekula.
Basi ngoja mimi niwahi shemeji yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini John hakutaka kuniamini.
John, umeona upumbavu wako? Umeona ujinga wako? Unaposikia jambo lazima ulichunguze kwanza. Hebu ona sasa, unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Shangazi, naomba nizungumze. Shemeji Amina, naomba msamehe mume wako. Niwaza alikukosea, na kila anayeomba msamaha kwa dhati anastahili kupewa msamaha. Bravo, msamehe rafiki yako.
Basi mume wangu, nimekusamehe.
Mwanangu, mimi kwanza nimefurahi, ila nahisi hili ni fundisho. Mjaribu sana kulinda ndoa yenu kwa mikono yenu wenyewe. Msikubali mtu yoyote akaingia katika maisha yenu. Ndio.
John mdogo wangu, shemeji Emi, huu ukawe mwanzo mpya wa kujenga safina yenu iliyojengea mwanzo.
Sawa shemeji.
Na wakati nampelekea shemeji dawa, kuna habari njema ambayo aliniambia. Kwa sasa tutarajie tunda zuri ambalo linakuja. Nikiongea hivyo namaanisha hongera kaka, kuna kijana ambaye anatarajia kuja.
Mpe mkono wa taarifa njema hizo.
Sijakuelewa baba.
Mkeo mjamzito.